Siku zinayoyoma sana na siku zinakwenda kwa kasi ya 4G. Kama unakumbuka vizuri, juzi tu tumesherekea sherehe ya Tiffah akitimiza miaka 2, baadaye tukasherekea akitimiza miaka 3, baadaye 4, mpaka sasa hivi Tiffah ukimuona ni mdada mkubwa kabisa. Alizaliwa 2016 na Zari the Boss Lady ni mtoto wa kike wa pekee wa Diamond Platnumz na kipenzi cha mama wa Diamond Platnumz. Tiffah amefanana sana na Diamond Platnumz, lakini inasemekana kwamba ukitazama picha za zamani kabisa za Bisandra utaona kabisa kwamba Bisandra na Tiffah wanafanana vile vile. Tiffah hajafanana sana na Zari ukimlinganisha na Nillan. Nillan sura yake amechukua upande wa Zari kwa sana, lakini Tiffah amechukua kwa Diamond Platnumz na kila kitu au utundu na vitu kama hivyo amechukua kwa Diamond Platnumz. Sasa leo kuna jambo ambalo limeshangaza sana Watanzania, limeshangaza watu wote ambao wanaifuatilia kwa karibu familia ya Zari the Boss Lady. Zari sifa yake ni moja tu ambayo anapewa na watu wengi kila siku. Watu wanasema kwamba wanapenda lifestyle ambayo Zari anaishi na watoto wake. Of course, kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa Instagram, kuna mastaa mbalimbali wanaishi vizuri kabisa na watoto wao, lakini ikija kwa Zari watu wengi sana wanapenda lifestyle ambayo Zari anaishi na watoto wake. Zari anaonesha ratiba ya asubuhi inakuwaje, mchana inakuwaje, usiku inakuwaje, na kila kukicha utakutana na video mpya kupitia ukurasa wa Instagram ya Zari ikionyesha namna ambavyo anaishi na watoto wake, na watu wengi wanampongeza kwa hilo. Lakini leo hii Zari ametushangaza sana kwa hizi picha alizozitupia moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Zari ametupia picha ambazo zinamuonesha Nillan, lakini pia pale pembeni zinamuonesha Tiffah. Watoto hawa kiukweli kabisa wamekuwa sana. Namna ambavyo wamekuwa ndicho kitu ambacho kimetushangaza Watanzania, kwa sababu juzi tu tumeona bado walikuwa ni wadogo, lakini ukitazama kwa makini hizi picha utaona kuna ukuaji usio wa kawaida kati ya Tiffah pamoja na Nillan. Tiffah sasa hivi anaonekana kama ni mdada kabisa, lakini pia Nillan anaonekana kama ni mkaka tu. Siku za nyuma walikuwa na sura za kitoto kabisa, lakini sasa hivi wamekuwa vizuri na watu wanampongeza sana Zari kuhendo na kuishi na watoto hawa vizuri. Of course, kama unajua, Zari anawalea Tiffah pamoja na Nillan kama single mother. Yeye na msanii Diamond Platnumz waliachana mnamo 2018. Sasa kutoka 2018 Zari ameshikilia gurudumu vizuri kabisa, anawalea watoto vizuri kabisa, watoto wanavaa, wanapendeza, wanakula na wanasoma shule nzuri. Hivyo watu wanasema kwamba Zari ni mfano wa single mother wa kuigwa, kwa sababu kuna single mother wengine wanakuwa dependent sana, wanategemea sana watoto baba watoto zao, lakini kwa Zari imekuwa ni tofauti, na Zari anazidi kuwapendezesha hawa watoto. Watu wanasema Diamond Platnumz akizunguka sana, akitembea na wanawake mbalimbali, ikifika muda akumbuke kwamba Zari ndio mwanamke wa maisha yake, Zari ndio mwanamke kufunga naye ndoa, kwa sababu Zari sasa hivi ana umri wa miaka 41, 42, hivyo ameshakuwa na experience kubwa kabisa katika maisha ya mahusiano. Hivyo kama Diamond Platnumz atakuwa tayari kuseto na Zari atakuwa tayari kuseto, na wataweza kuishi pamoja na itapendeza kabisa, itakuwa ni familia nzuri kabisa. Na sasa hivi Diamond Platnumz ana watoto wanne. Pia Diamond Platnumz ana experience kubwa kabisa na maisha ya mahusiano, hivyo ingekuwa ni vizuri sasa hivi apate mwanamke ambaye atatulia naye, na mwanamke ambaye atatulia naye ni mwanamke ambaye atakuwa na upeo mkubwa, atakuwa tayari ameshapevuka kiakili, na mwanamke huyo watu wanasema kwamba ni Zari peke yake ndiye ambaye ataweza kuendana na Diamond Platnumz. Mtazame Zari alivyoishi vizuri na familia ya msanii Diamond Platnumz. Tazama Zari ambavyo anakubalika vizuri na Watanzania na mashabiki wa Diamond Platnumz. Hivyo watu wanasema kwamba Zari ndio chaguo sahihi kabisa ya Diamond Platnumz kufunga naye ndoa, kutokana na vitu vyote ambavyo ameprove, kutokana na vitu vyote ambavyo ameachieve hadi sasa hivi, amefanya kuwa ni mwanamke wa pekee kabisa kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz amedate nao. Hivyo watu wanamshauri Diamond Platnumz akizunguka huko akichoka, basi Zari ndio mwanamke sahihi, itabidi amwombe msamaha na kuomba arudiane naye, kwa sababu tazama namna ambavyo amekuza watoto hawa, na hawa watoto wangependeza sana Endapo kungekuwa kuna mahusiano mazuri kati ya baba pamoja na mama, wangekuwa wanaishi pamoja, watoto hawa wangezidi kung'ara. Hapo chini niambie maoni yako ni nini, mawazo yako ni nini kuhusiana na ishu nzima baada tu ya kutazama hizi picha za Tiffah pamoja na Diamond Platnumz, amini Tiffah pamoja na Nillan. Asante sana na kushukuru na nikutakie siku njema. Mtangazaji naitwa Hansi David HD.